Times, and that is his nature. Na bado Bwana asifiwe. Haleluya. Hakika tufurahieni kuitika watoto wa Bwana, tufurahieni kwa sababu ya upendo huu wa ajabu ambaye ametupenda nao. Bwana asifiwe. Hakuna jambo tumempatia, hakuna chochote kile tulimpatia, ni kutupenda ametupenda. Bwana asifiwe. Na tukikumbuka huo upendo, haleluya, then hatuko supposed kushindwa wala kusikia tumeshindwa na chochote kile. Praise the name of the Lord, because ule ambaye umependa wewe upigania, ule ambao wewe upenda wewe uprotect, ule ambao wewe upenda, Bwana asifiwe, wewe ukaa ukimwangalia na kumake sure ya kwamba yuko sawa. Bwana asifiwe. What about huyo God ambaye yeye anakujua zaidi? Bwana asifiwe. What about huyo ambaye alikuita kwa jina lako? Huyo ambaye aliambia mtu ambaye anaitwa Jeremiah, hata kabla sijakutunga kwa tumbo ya mama yako nalikujua. Bwana asifiwe. Nalikuita kama mnabii kwa mataifa, akamwambia Jeremiah. Bwana asifiwe. Kabla hata hajawekwa kwa tumbo ya mama yake, akamwambia nalikujua. Bwana asifiwe. Nalikuita kama mnabii kwa mataifa. So imagine hata mzazi mama amebeba hajui nini amebeba, lakini Mungu alikuwa ashamuita ule mtumishi wake. Alikuwa ashajua naweka mnabii ndani ya tumbo ya mama ya Jeremiah. Bwana asifiwe. Akasema anatakuwa mnabii kwa mataifa. Haleluya. So sio mama ya Jeremiah alimuita mnabii, sio mtu alimwekelea mkono Jeremiah akamwambia wewe Jeremiah ni mnabii, ni mnabii wa Ngai we. No. Haleluya. Hakuna mtu alikuja akamwambia yeye. Imagine Mungu anamwambia mimi nalikujua kabla hata nikuweke kwa tumbo ya nalikuita mnabii wangu kwa mataifa. Haleluya. What about you today? Bwana asifiwe. Mungu ana sababu, Mungu anakujua, Mungu anakufahamu, anakuelewa vizuri. Praise the name of the Lord. So tuweni na confidence ya kukaa pale kwa Bwana, kukatalia pale. Tusiwe watu wa kutingizwa na chochote kile wala na yeyote yule. Praise the name of the Lord. Wala na situation aina yoyote. Haleluya. Wacheni kwa hii hour, hii awamu, hii time sisi tuko kwa hii dunia, tuache Mungu wetu aitwe Mungu. Praise the name of the Lord. Haleluya. Tuache Mungu wetu aitwe Mungu. Those people nilikuwa naongea na wao hapa Friday. Naambia hili jambo Mungu analiemphasize na Mungu anataka tuendelee na kuelewa na kujua ya kwamba yeye Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Yeye Mungu hatuachilii. Yeye Mungu hajatuachilia. Nasi ambaye Mungu hajaachilia, nasi sisi ambaye Mungu ameita kila mmoja kwa jina lake. Haleluya. Tunafikiria nini? Tunaona nini? Tunatazama kivipi haya mambo ambaye ni ya Mungu? Bwana asifiwe. Wewe uangalia unaona vipi? For kama Mungu alisema na Yesu akasema, nikaona neno la Bwana linatuambia kwamba neno la Mungu, yeye Yesu ni neno. Bwana asifiwe. Haleluya. Na testimony zake, neno ikatuambia katika Revelation 19, testimony yake Yesu Kristo ni roho wa unabii. Bwana asifiwe. So kama ũira wa Jesu ni roho wa unabii, niguo kiugo kĩatwĩrire the what are this worathi ka wa okay, urathi no nabii, the prophet, okay, urathi. Bwana asifiwe. But I'm ndiratafsiri gĩthũngũ. Bwana asifiwe. Roho wa ũrathi, ũira wa Jesu ni roho wa ũrathi. Bwana asifiwe. Haleluya. Testimony, shuhuda zake Yesu ni roho za unabii. Bwana asifiwe. Haleluya. So ni aje nataka kusema siku ya leo, kama ni hivyo ilivyo, because that is the way it is. Sababu Yesu yote ambaye alitabiri yameshaafikiana. Na kama ni hivyo wana wa Bwana, then siku ya leo mbona tuogope? Mbona tutetemeke? Mbona tushindwe? Haleluya. Mbona tusione kama vile yeye Yesu alitabiri na akasema? Bwana asifiwe. Haleluya. Mbona tusione kama vile yeye alisema? Mbona tusitembee kama vile yeye alisema tutatembea? Mbona isiafikiane kwetu kama vile yeye Yesu alisema? Because yeye testimony zake tumeambiwa Ni roho ya unabii. Bwana asifiwe. Ũira wake, testimony zake, shuhuda zake ni roho za unabii. Tunaangalia tunaona katika Revelation 19. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo kama yale Yesu alisema katika roho ya unabii, it means kile chote Yesu alikuwa akisema alikuwa na nabii juu yetu. Bwana asifiwe. Na kama yeye Yesu alinabiiwa katika Isaiah 53 na kile alinabiiwa kikatimia vile tuliona last Sunday. Bwana asifiwe. That means kile nacho yeye huyo alinabiiwa na Isaia alinabii juu yetu lazima kitimie. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama yeye alinabiiwa na Isaia na kile alinabiiwa na Isaia ikaja ikatimia, yeye akazaliwa, akapitia machungu, akapitia mabaya, akapitia yale yote alipitia, ili mimi na wewe siku ya leo tukija tuamini tutakuwa wakukua namna hii. Yesu akatabiri kile ambacho kitaendelea. Haleluya. So siku ya leo wana wa Bwana, haleluya, it is high time tushike na tutembee kama vile Bwana anataka. It is high time tuondoke katika uutu, tuondoke katika mafikira yetu, tuondoke katika kujua kwetu, tuondoke katika kuelewa kwetu, tuondoke kama vile Bwana ananena, sio vile mwanadamu anakuambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Vile Yesu alinabii, hebu tuchukue huo unabii na tuanze kusimama na kujua ya kwamba kama Yesu alisema, then it is so. Amen. Kama Yesu alinena, then hivyo ndivyo ilivyo. Kwangu mimi sitaki kujua, sitaki kusikia vingine, sitaki kuelewa vingine. Kama alisema kwa mijeredi yake mimi nimepona, nimepona. Ndiyo daktari umesema mimi ni mgonjwa, I agree with you because that is you as the doctor. But mimi najua ya kwamba nimeambiwa na Yesu Kristo, yeye alibeba huo ugonjwa ambaye wewe umeona. Amen. Hallelujah. Kama Yesu alisema, then hebu tuanzeni kuamini. Hebu tuchukueni yeye kwa neno lake. I keep on asking this question. Kwa nini? Kwa nini? Amen? Wewe ukiambiliwa kitu na mtu, utasimama ukisema aliniambia, fulani aliniambilia, si ndio? Kuna mtu hata ataambiliwa, ikifika siku fulani takupatia hiyo shilingi 20,000 hiyo ulikuwa unataka. Na unakuwa na confidence, fulani aliniambilia na mimi najua yeye atanifanyia tu, si ndio? Na unakuwa na unasimama unangoja. What about huyu ambaye ameongea muumba? Yeye neno aliyekuweko tangu mwanzo, yeye ambaye kila kitu ambacho kimefanyika hakikufanyika isipokuwa kupitia kwake. Haleluya. Katika John 1 tunaona inatuambia nini? Yeye neno alikuweko pale mwanzo. Haleluya. Na neno alikuwa kwa Mungu. Haleluya. Na chochote kilichotendeka kilitendeka kupitia kwa yeye neno. Haleluya. Bwana asifiwe. What about yale ambaye ametuambilia? What about yale ambaye yeye alitabiri? Ni siku gani tutaishika? Because anasema, alisema, lakini na wewe lazima ukubali. Na hiyo ndio hatari kubwa ambaye tunatembea nao wana wa Mungu, because kile ambacho Yesu alisema kutuhusu wale ambaye wameamini hatujakichukua. Totire tuoyo ndio usio serious. Bwana asifiwe. Mimi hutaka kusikia kwa mtu mwingine. Mungu hutaka nione kama. Lakini Yesu hakusema uone kama. Yesu alikwambia kile nimenena kukuhusu, chukua na uamini. Go with it. Kwa nini mtu husema trust me, take my word and take it to the bank? Unaona mtu akiongea na confidence na hapo, take my word, take it to the bank, this is going to happen. Hallelujah. Because huyo mtu anasema kitu anajua ni kweli, na akisema anajua kile anasema. Hapa Yesu yeye aliye neno alinena nasi. Hallelujah. Yeye akaongea testimonies, shuhuda, na neno ikatuambia ni shuhuda ni nini? Ni roho ya unabii. Utaangalia katika Revelation 19. I don't know what verse it is. Bwana asifiwe. Hallelujah. Bwana will tell me what verse it is. Praise the name of the Lord. So this is what the word of God is telling us. So he, 19 verse 10 ndio inasema hivyo. Bwana asifiwe.
Revelation 19 verse 10, utaenda uangalie ama utaangalia. Bwana asifiwe. So if this is the case, then siku ya leo wana wa Bwana, wacheni tuache huu nabii ambaye Yesu aliangusha juu ya maisha yetu, to allow, kwa sababu ni sisi tutakubalisha iafikiane. Amen. It is you who can stop it, or it is you who can allow that to happen. Amen. Na hii ndio sasa inakuanga kitu ambaye ni tricky. Tricky sana hii. Kwa sababu ni tricky kwa nini? Because aliachilia huu nabii. Aliachilia hii testimony. Lakini pana kitu kidogo tu ambaye ana expect wewe ukubalishe. Na unakubalisha kivipi? Kuamini. Amen. Si kuangalia situation na kuisha kwa sababu ya vile unaona. Kĩrĩa gĩtũninaga nĩ kuona, gwĩtigĩra, kũinaina, kwĩthitũka. Inyuĩ mũrĩ mwaigua ngoma nĩ cingatagwo kweli. Hallelujah. But Yesu amesema, when I look at Mark 16, it's Mark 16. Sasa tuangalie testimony za Yesu. Mark 16. Let us start from just 16. Mark 16:16. What is it telling us? Hallelujah. That he that believes and is baptized shall be saved, but he that believeth not shall be damned. Eh? 16.
Ũrĩa wa gwĩtĩkia na abatithio nĩ akahonoka, nake ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ akahotwo nĩ cira.
Eh? Ũrĩa wa kũrega gwĩtĩkia nĩ ageka atĩa?
Nĩ akahotwo nĩ cira.
Koguo nĩ kũrĩ hatari ya kũrega gwĩtĩkia. Tondũ ũrahotwo nĩ cira. Mwathani agocwo. Kwĩna hatari. Endelea. 17.
Nacio ciama ici nĩcio irĩtwaranaga na arĩa metĩkĩtie, nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩmarĩtũmaga ndaimono ciume andũ, na nĩmarĩaragia thiomi njerũ.
Yes. Ehe. Ehe.
Ningĩ nĩmarĩoyaga nyamũ cia thĩ, ona mangĩkananyua kĩndũ kĩngĩrĩa mũndũ gĩtingĩmehia ona atĩa, na nĩmarĩigagĩrĩra andũ arĩa arwaru moko, nao mahone.
Ehe. Simple. Hallelujah. Kumeambiwa mtu aina gani? Ni mtu gani amepewa hii message? Ambaye amefanya nini? Hallelujah. Na hapo ndio nimekwambia kuna katest tu kidogo. Alitoa unabii. Na unabii lazima utimie. Lakini kuna katest kidogo. Wewe kuamini. I don't care. Hata mkisema nini, Yesu amesema hivi. Na mimi hivyo ndio najua. Bwana asifiwe. Anaangalia, anatazama, anatafuta wale watasimama hivyo. Ndirenda kumenya ũndũ ũngĩ. We, Yesu araugire ngũigĩrĩre moko cha hona. Ndirenda kumenya. Hata kile niĩ ndĩrahonia. Si mahali ndani yako, iko mahali inaingia. Iko mahali wewe utaingia, umeambiwa uingie ndani ya huyo ufanye nini? Uinue mikono tuanze kuona kama vile Naaman alisema wako ati alisema hakuona mnabii wa Mungu ametoka, inue mikono aseme maneno. Aliambiwa enda, si aliambiwa enda tu kwa mto Jordan, kwa mto. Jitupe tu mara saba uto. Ya akasema ai, mimi nilingoja atoke. Zile vituko tumezoea, si ndio inatutisha siku hizi? Haleluya. Hiyo vituko ndio itutisha na ndio tunafurahianga na ndio tunaonanga ai nega hau. Haleluya. Ndio tuwaituko. But haleluya, hatujaambiwa hivyo na Yesu Kristo. It is that simple. Lakini wewe ufanye nini? Wewe ufanye nini? Uamini. Praise the name of the Lord. Soma tu kwa Kiswahili, najua hujasoma Kiswahili.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aaminie na kubatizwa ataokoka. Halo? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kama kuna moja hapo hujaamini na hujabatizwa, ujue hapo bado hujaokoka. Because ni mimi nimesema, si ni Yesu, ni ushuhuda wake, ni uradhi wake. Aaminie na Nini?
Asiyeamini atahukumiwa.
But he that believeth not shall be damned. Asiyeamini atafanya nini? So there is a danger. Wengi wanatembelea hii dunia wakiwa chini ya hukumu. Amen. Wengi katika hii dunia wanatembea wakiwa chini ya hukumu, wakiona ni kana kwamba Mungu ananisikia na nikihoyaga. Kuna mwingine alituambia tukiwa na my daughter mahali tumeenda kumwona, akatuambia I put on, see, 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 see. Akaweka TV on, anatuambia see, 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 when the mass is going on, when mass is going on, I know the time for mass. Eh? So tena anatuambia yeye asikizangi mass hizi local, hata si za makanisa zao huku local, anasikizanga ya Rome, ya Pope. So see, na saa hiyo pande hii ameshika pombe kila saa anawekelewa kimeza chupa yake ya Gilbey's hapo kwa meza, na anatuambia see, I sleep here on this seat and I watch him. I know God. Hallelujah. And she kept on repeating that. Yeye anajua God yeye usikiza mass akiwa hapo. Hallelujah. Bwana asifiwe. So hii kwake yeye anaona she's okay. She's going to heaven. Hallelujah. Yeye hata ukijaribu kumwambia yeye hujua anaenda heaven. Nyinyi wengine wacheni kumwambia kila kitu mnajua. Hallelujah. But look at what Jesus is saying. Angalia vile Yesu anasema. So decision yako. Unaweza ishi kwa hii dunia ukisema unajua. But tazama unatembea ukiwa katika laana. Ameambiwa huyu ambaye asiamini amefanya nini? Amelaaniwa?
Atahukumiwa.
Amehukumiwa, atahukumiwa. So unaishi ukiwa chini ya hukumu already. Hallelujah. Bwana asifiwe. So utaendelea na kushindwa kwa maisha yako because you're living under damnation. You're damned. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na hii ndio hatari kubwa because tusipo amini tu, simply amini tu, aliniambia hivi na nichukue yeye kwa neno lake na nitembee nalo, hakuna siku tutashinda. Tunaendelea na kuambiwa nini 17?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio. So wanasema wewe ambao umeamini na umebatizwa, wewe ambaye sasa hauishi katika damnation, katika laana, katika hukumu, wewe ambaye uliamini na ukabatizwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wewe ambaye hauko katika hukumu, anasema nini? Nazo ishara hizi zitawafuata. Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Kwa jina langu watafanya nini? Kwa jina langu watafanya nini? So kwa jina la Yesu, si kwa power yako. There is nothing. Tanishinde nikisema power, muone niko na nguvu la Yesu na ni prove. Yeah, because that's what we try and do. Amen. Hallelujah. Lakini angalia ni kwa jina lake. Kwa jina lake watafanya nini?
Watatoa pepo.
Watatoa pepo. Praise the name of the Lord. Kwa jina lake watatoa pepo. Ni kwa jina lake tunatoa pepo. Hallelujah. Kwa jina lake tutatoa pepo. Na inaendelea na kutuambia nini?
Watasema kwa lugha mpya.
Watasema kwa lugha mpya. Tuendelee.
Watashika nyoka,
Watashika nyoka.
hata wakinywa kitu cha kufisha
Hata ukinywa kitu cha kufisha,
hakitawadhuru kabisa.
never hakitakudhuru. Ona magwikire cia mbĩa. Haleluya. Ona mekire cia mbĩa haitakudhuru. Na unajua akikuangalia hivi angoje uanguke, aona tu unaongea na unamwambia okay, okay, tutaonana. Unatembea, oh madara hapo aheria maisha make mothe na ndangiuga, aliuga ucio tiganai nake. Huyo. Haleluya. Na alikuwekea akijua basi kabla afike pale kameanguka. Praise the name of the Lord. I remember Bishop kwa siku nyingine walienda ushago mahali. Akawekewa kile aliwekewa. Na sijui kwa nini walikunywa hiyo maziwa na alikuwa anaona hiyo maziwa ni kama imechange wewe na wewe. Haleluya.
Praise the name of the Lord. Hallelujah. Yeye na dada yake anamwangalia anasema huyu akikunywa na mimi ndio nitakunywa. Anamwangalia yeye akakuwa na akafeel there is something not right. Anaangalia ndugu, ndugu ndio mzee wake, anajua huyu akikunywa nitakunywa. Kumbe ajui yeye mwenyewe mwenye kuangalia ndugu, yeye hajawekewa, ndugu ndiye alikuwa amewekewa aishe. Pole pole tu aende akimalizika. Ndenda gwakire arekere hau athie ari arekere na kũu mbere. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini alipowekewa kile aliwekewa, yes, ilimuaffect kwa sababu yenyewe alikuwa anaenda damu ni kama wewe unasema hata sijui si period za wamama, damu ile choo. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndio finally ambiwa amepona, alikuja akaambiwa hapa kwa makanisa. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa anajua kile amepitia. Usiku maji. He was going, everything was nikaa ilikuwa inayeyuka kwa mwili yake, ni damu. Na alikuwa amepewa kachai na akaona maziwa iko fani na anakunywa tu. Hey, mzee. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. But I'm saying that because that is a testimony. One of the testimonies. Bwana asifiwe. Hallelujah. Dadake hakuna yake ilikuwa sawa. Na akanywa na by immediately walipoenda kule because they were going somewhere else. Hata kile walikuwa wanaenda kufanya hakufanya. Alikuwa ameenda wakakule kavoli. Hata kavoli yenyewe hakukula. Alituletea kogoro. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe. Eh? Na, by the way, since that time mwenye kupatia hiyo kitu hajawahi mpigia simu even up to today. Na alikuwa sasa twina giki mworo wakwa uka mpaka since that time hata simu nothing. Hata siku ya mazishi ya Pauline I don't think mulisalimiana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So this is a testimony ya kwamba hata kudhuru, lakini alionyeshwa this is it. And by the way, you had been shown in a dream another time. Na ukaambiwa siku ile utaona umewekewa chakula kwa sahani, na I think ulionyeshwa sahani, usije ukakula years back. Huku usije ukakula. So the Lord had already kind of warned him some years back that they might try, they will try to get rid of you. Bwana asifiwe. Hallelujah. So what am I saying? Testimony za Yesu ni kweli. Hallelujah. Ni roho wora, ni kweli. Ati na wakinywa kitu kibaya hakitawadhuru. Na nini ingine?
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Na kuweka mikono juu ya wagonjwa immediately wanapona. Hallelujah. You know, again it's tricky because some mgonjwa hata akiwekelewa mikono na Mungu ashamponya, atũraga ethagĩrĩra kĩrĩa ruo rũrĩa aigua kaũndũ ndĩrĩ o mũrwaru ona wetĩkagia nĩ wahona. Hallelujah. Wachana kurudi tu pale, unashindaga tu pale ukitafutilia. Kuna time naendeleanga mpaka sometimes kwa nyumba naambiwaga mimi ni mokorido. But saa ingine I want to practice my faith. Amen. I want to practice it. Hata najiwekeleanga nasema in Jesus name you healed my hand. Ulisema ni mkono Baba. Hallelujah. Si ni mkono? Na kama hata yangu mwenyewe ni yangu, ni mkono. Baba ulisema ni mkono. Mi huambia mtu tembea na baba yake hivyo. Hallelujah. Reason with your daddy, he's your daddy. Amen. Daddy, Baba, thogo. Hallelujah. Ongea na yeye. Mpaka akikuangalia anasema, hey, haraka fanyieni huyo. That's my child. Amen. Bwana asifiwe sababu ameniamini. Bwana asifiwe. But my point ile nilikuwa nataka tuangalie sana na mahali nilikuwa nataka tusimamie. When we look at Jude, look at Jude, the book of Jude. The book of Jude. Jude chapter 1, it's 1:9. Jude verse 9. Sijui mnamuita aje na Kikuyu Juda kani Jude ka Yakufu eh? Jude eh? Naone Judasi. Okay. They are there. Whoever is there first, read it for me. Jude.
Hallelujah. Jude 1:9. Hallelujah. Wacheni wana wa Bwana tukasimamanga na huyu Mungu. What he has said, let it be so. Amen. Wacheni tuwe tu watu wa kutembea na Mungu na kufurahianga kutembea kwake na kuwa na yeye. Hallelujah. Jude, are you there? Mnamuita nini na Kiswahili? Kelvin?
Yuda.
Yuda. Bas, Yuda.
No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa-rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania.
Ehe. Haya. Bwana asifiwe. Hebu soma brother.
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Ehe. Ehe. Ati tena hebu soma tena tusikie akasema nini?
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakudhubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee.
Lakini Mikaeli malaika mkuu. Ehe. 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 Are we hearing? Are we hearing? Ati hakudhubutu kufanya nini?
Kumshtaki kwa kumlaumu.
Hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu. Bwana asifiwe. But Michael, the archangel, when he disputed with the devil and argued about the body of Moses. Bwana asifiwe. Because Musa, Bwana alipopanda mlimani hakurudi. Hakuna mahali tunaambiwa Musa alizikwa hapa. Bwana asifiwe. Mungu ndiye alimzika Musa. Mungu ndiye anajua kule alipeleka. Hatujui hata kama alichukua, but tukuambiwa alichukuliwa. Tunaambiwa aliambiwa pande mlimani. Bwana asifiwe. Na tunaona ya kwamba ilifika mahali shetani alitaka kuchukua huu mwili wake. We don't know why. Na tujaambiwa kwa nini alikuwa anajaribu kuchukua mwili wa Mose. Amen. Lakini mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa rafiki wa Mungu, shetani alijaribu kuguza. Bwana asifiwe. Alijaribu kuchukua mwili wake. Hatujui kama walijaribu kuchukua, labda maybe walikuwa wanataka kwenda kufanya magongona na yeye, labda walikuwa wanataka kwenda kumweka mahali, labda kuna kitu walikuwa wakitaka. You never know. Hallelujah. What they wanted to do with his body. But angalia vile neno inatuambia. Hallelujah. Ya kwamba but did not dare accuse the devil of blasphemy. Hakujaribu kuargue na shetani. Hakujaribu kumwambia wewe shetani unaenda kufanya hivi na hivi. Hakujaribu kunena na yeye na kumwambia nini na nini. Because this angel, the archangel, knows where he comes from, knows who has sent him. Anajua ni nani amemtuma, anamjua mahali ametoka, anajua ile authority amebeba. Hallelujah. Bwana asifiwe. He understands the authority that is following him. Anajua ni nguvu gani. Today, guza tu askari pale nje, atakuuliza umeguza kirauni wewe. Amen. Na ni kweli. Kwanza Wakenya ni watu wazuri. Wameogopa kirauni kama nini? Wameogopa askari kama nini? Atoke tu mmoja hapa tu, mmoja tu hapa, aingie tu na uniform, utaona watu. Hata mtaosha tena, utaanza kuulizana aira kiguku. Amen. Bwana asifiwe. Hata afanye nini na awe labda hata haikuwa ameambiwa afanye, hakuna huyo atamuuliza. Tuitigire kirauni. Tunaogopa ile nini? Ile nini? Sheria ama authority ama nguvu ambayo ile iko nyuma yake. Amen. Bwana asifiwe. Naye huyu ambaye si kirauni ya Kenya, huyu ambaye sio authority ya Kenya, huyu ambaye sio nguvu ya Kenya, an archangel, is it Michael? Bwana asifiwe. Ambaye Kina ni watoto wa namna gani ama ni wanani? Hamjui nikitaka saa hii nikitaka kupiganiwa, all I need to do nitaitisha 12 legions of angels. I don't know how many 12 legions are. How many were they supposed to be? Mia ngapi? Eh? Wengi. The legions, because then one legion had this number, another legion had this number. So I'm asking 12 times that particular legion, how many were they? Bwana asifiwe. Haleluya. Akasema mjui nyinyi, naweza itisha tu malaika kutoka mbinguni, ami ya ajabu ishuke. Ni nini nyinyi? Wakati wa vita sio sasa. Haleluya. Hii sasa lazima iende vile ilivyo. Kwa hivyo kwa wakati ule wa Yesu lazima ingeendelea vile iliendelea. Hangeitisha malaika, hangeitisha vita kina Mikael washuke na bandi yake wakuja wapigane, because haikuwa wakati wa vita. Bwana asifiwe. Haleluya. But hapa tunaona huyu malaika anaelewa ni nguvu gani iko nyuma yake, anaelewa ni power gani, anaelewa ametoka wapi na ametumwa afanye nini, apiganie mwili wa mtumishi wa Mungu. Imagine, touch not the anointed of the Lord, do no harm to his prophet. This one is dead and his body is untouchable. Hallelujah. Uyu ni mundu muku na niwona mwili ndũretĩkĩrio ũhutio o ũrĩa ugĩte mũtikahutie maguta ma Mwathani, mũnabii wa Ngai mũtikanamwĩke ũru. Hallelujah. Bwana asifiwe. So here it is, ameshuka kupigania huu mwili wake Mose. Bwana asifiwe. Ni siku gani utaelewa wewe ni nani? Ni siku gani utaelewa umeitwa nini? Ni siku gani utajua ni price kubwa Yesu alikulipia ili wewe hapa duniani usije ukaguzika, usije ukawezeka. Marika ya ndoro Miriam Shai Nelikabona Bwana. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Hapa Mikael, angel, archangel anasema nini? Bwana asifiwe. Hebu soma kwa Kiswahili. Hakufanya nini?
Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu.
Hakuthubutu kumshtaki. He did not dare utter a slanderous word, condemnation against him. He didn't. Yakwamba eno ndwagĩrĩirwo ndwĩkĩte. No, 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 no. He didn't. Bwana asifiwe. Hakuargue, hakushinda akimwambia unamchukua kama nani, nimeamua nikuja nilinde wewe, shikoma enda. No, hata. Hallelujah. He didn't. He knew kule ametoka. Wewe wajua ni nini Bwana ameweka ndani yako. Ni wimenyaga. Hallelujah. Ni witaũkĩte. Na ũcio nĩguo thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene. Nĩ twagire gwĩtaũka, nĩ twagire kwĩmenya, tũkĩaga kũmenya nĩkĩ Mwathani aratũheire. Ni nini Bwana amekupatia? Ni nini ulitunukiwa na Bwana? Huelewi, hujui. Na hivyo shida ile kubwa tuko nayo. Tunazurura, tunapanda, tunashuka, tunaenda right, left and center, hopeless, helpless, like helpless children, orphans. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wewe sio orphan. Ndũrĩ mwana wa ndigwa, wĩna thoguo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambaye si kama huyu wa dunia, ambaye anajua, anaona giza na mwangaza yote ni same kwake. Yeye haoni giza, haoni mwangaza, zote ni same. Hata kuwe na giza wapi, yeye ndani huko anaona. Daudi akasema hata nikienda nitandike kitanda kwa shetani, yote ni sawa kwako, maana huko ni kama tu mchana ukija kunitoa. Kwa hivyo nijifiche wapi? Daudi akaelewa nitajificha wapi? Amen. He knew he cannot hide from God. Hallelujah. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, siku ya leo, it is high time. It is high time tutoke katika usingizi huu wa kiroho. I am, ni kama it's like it's high time. The Lord wants us to get out of that slumber and sleep ya kiroho. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tutoke mahali tunakuanga ni kama tumekaa tu huko stagnant, ni kama tulifungiliwa kiroho mahali na Inaendelea dunia, hiyo ndio important, hiyo ndio inafaa. Kunaendaje? Nataka hapa, nataka hiki na kuna huku. Haleluya. Kule kote Baba anataka uende, utaenda tu. Bwana asifiwe. Anywhere he wants, hata kama ni kubariki atabariki. Abraham understood that. Na ndio alimwambia Lot, wacheni vita. Unatakaje? Ati unataka pande gani? Huko. Huko unaona kukorowe, kuko na maji, kuna kila kitu. Endeni. Ibrahim because anajua ni nani yako na yeye. Na anajua ni yeye si wa kawaida, si wa dunia, ni ndile wa gũkũ thĩ. Alipanda mlimani. Mlimani hakujalisha kama wanyama wake watapata chakula, alijua katikati ya hizo mawe Mungu atapatia wanyama chakula. I was just looking at Israel and remembering here with the servant of God. We still were talking about with Israel, I think it's it. Bwana asifiwe. Israel. Israel. Hiyo land no ine desert. Ni mwene mwamenya. Israel ndihana Mount Kenya gũkũ. Ũruru ũcio ndĩarĩ. Amen. Kũu meragĩrwo atĩ land full of milk and honey. Hallelujah. Si ati kulikuwa ati ni it's not. Lakini tazama, sisi hukula machungwa kutoka Israel. Grapes kutoka Israel. Hujasikia Israel wakiitisha chakula ati kuna njaa. Hallelujah. They grow food. Mungu aliwawezesha huko kuchibuke na kuwe land ya kuweka chakula. Doesn't matter kule umetupwa. Doesn't matter kule mtu amekuelekeza. Haijalishi kama haukuli leo, tomorrow you will eat like a king. Bwana asifiwe. Haijalishi leo hata kama unatembea na kakiratu kamoja unabadilisha, kesho unakasugua. Kuna siku ndugu wako hapa alitembea na moja. Alitembea na moja. Kaenda kukutana na mzee mwingine na huko tulikuwa nende. Akitembea akirudi tabata. Tabata ilishatoka nena huku chini. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Acheni tukubali. Situamini. Tujue ni nani ambaye ametutuma. Tusimame. Malaika kama anaelewa the force that is behind him. Hakupigana na shetani. Imagine ni shetani wamesimamana na yeye. Anataka kuchukua mwili wa Mose. Naye anamwangalia. Biblia imetuambia nini? He did not do what?
Hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu,
Hakudhubutu kumshtaki kwa kumlaumu.
bali alisema, Bwana na akukemee.
Haleluya. Bwana na akukemee. Athoma na Gĩkũyũ.
No Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene-rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makararanagia na mũcukani magĩtania mwĩrĩ wa Musa-rĩ, ndaigana gweta kũmũruma magĩcira nake, no kuga oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania.
Ehe. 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 Eh. Mwathani arweka atĩa? Mwathani arweka atĩa? Gĩkũyũ maugaga arauga arogũkania.
Arogũkania.
But in the King James Version and in the version that I'm reading, hakusema aro. Ndaugire aro. Hallelujah. Mwathani agũkanie. Jehovah rebuke you. Hallelujah. Ti aro. Because we can say na Mungu na akukanie. Hallelujah. Or may Mungu, may the Lord rebuke you. It's like I am telling you may. But when I say God rebuke you, ne direct ako rebuke. Ti may he. Ti aro agukanie. Bwana asifiwe. Ti aro agukania, Mwathani agukanie. Hallelujah. So it's a straight command in the spiritual realm. Mwathani agocwo. Ti aga, ti aro, ama at akukanie. Kiswahili imesema nini?
Bwana na akukemee.
Bwana na akukemee. Bwana asifiwe. Hallelujah. Very confident. So Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. Nataka tuelewe jambo moja, wana wa Bwana. Siku ya leo Bwana ameongea kutuhusu na akasema haya ndiye atakayewafuata wale ambaye waaminio. Wale ambaye sisi tunaamini, we still go back to God, tunamuomba na kumwambia Baba nitafanya ama ninafanya. Hataki turudi kwake kumwambia ninafanya ama nitafanya, because already ni akunegereirie authority ĩyo. Twĩ hamwe. Rĩu koguo authority niwe woye urute wĩra nayo. The problem is hatuchukuangi hiyo authority, tuna act nayo. Bado tunangoja kuomba ruhusa. Mikael hakuomba ruhusa. Mikael aliact. Mwathani agocwo. Hakuomba ruhusa. Wako hapa na hapa na shetani. Kama vile saa ingine tunakutwa. Bwana asifiwe. Kuna time unakutwa direct. Bwana asifiwe. Kuna siku hata nisikia wewe, papa kwenda. Sikusikia hapa kemea hii shetani. Ni usiku. Haleluya. Unajua nyinyi mjuangi. Saa ingine unajua mnaweza kuwa mnaona kama ni kazi rahisi. Unaweza kuwa saa ingine mmeomba, mmeenda kwa mtu, mmeomba, mmekemea hapa, mmedeliver mtu, kidogo vita imekufuata kwa nyumba. Haleluya. Bwana asifiwe. Na siku nyingine hapa kwenda. Ni nini? Hiki kimekuja ati kinajaribu kuni nyonga saa hizi. Bwana asifiwe. Na after that anatana analala, hakuna tena anaona. Bwana asifiwe. Because hizo maroho zimejua umechukua authority. Sasa hata uendi kurudi pande ile ingine kuuliza permission, you speak. Uria wagĩrĩirwo nĩ kuga straight. Ti kwambĩrĩria kũhoya Mwathani wakwa, tondũ kũrĩ wĩtigagĩra anaamuka msamaha, msamaha, msamaha. Hakuna time ya msamaha saa hiyo. Haleluya. Ni kuiambia shetani hauna mamlaka na nguvu ndani ya nyumba yangu, kwenda kuzimu. In Jesus name. Amen. Straight away. Wacheni tuanze kusimama katika pengo ambalo Baba anataka usimame. Ugonjwa nimekuamuru, wachilia mwili wangu in the mighty name of Jesus Christ. Nililipiwa deni msalabani Calvary. Amen. Haleluya. Hebu tuanze kujua ni nini Yesu ametupatia. Haleluya. I'm trying kutoka katika hii message ya kuambia watu no, lakini Bwana ananirudisha pale. Haleluya. Ya kwamba no, ni sisi tumekataa kujijua na ni sisi tumekataa kuelewa who we are. Haleluya. Ni sisi tumeshinda, na ndio nimewambia pale tukianza. Ushindi utategemea wewe. Haleluya. Ushindi itakutegemea wewe. Umesimama vipi na umeamini nini? Haleluya. Bwana asifiwe. Because as long as you believe, you're not going to be shaken. Bwana asifiwe. Fedha na dhahabu sina, lakini kile niko nacho ndio nakupatia. Simama utembee. Hakusema Baba, katika jina la Yesu naomba sasa huyo Alisema nini? Fedha na dhahabu sina. Si ni Petro? Fedha na dhahabu sina, lakini kile ninacho ndio nakupatia. Wewe una nini? Nenda wĩyũrie nĩkĩ wĩnakĩo? Nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Nĩ kĩũria ndĩrakũria. Ulipewa na nini na Mungu wakati uliamini? What do you think you have? Kawĩyũrie rĩu hau ũikarĩte, ni nini niko nayo? Na ni kweli kwa sababu niliokoka, nilichukua nini? Nilipewa nini? Ni nini niko nayo? Ask yourself today, what do I have? Hallelujah. Nataka ujiulize wewe mwenyewe. Because the moment utajielewa, utakuwa ukienda na kuchukua kile chote kilicho chako. Mwathani agocwo. Kile gĩothe kĩorire, techo utarudishiwa. Kendo na kingĩ. Double for the trouble. But lazima ujielewe wewe na ujue ni nini ulipewa. Yesu hakusema bure. Hakuongea bure. He's not a son of man that he can lie. Hallelujah. Hakuwa anadanganyana. He didn't lie. Kare we ũragĩtuĩkire nĩwe ũrokire kũhenia. Kanitha wa Victory. Nĩ kũhenio tũrahenirio nĩ Mwathani. Do we have a raw deal? Hallelujah. You want to tell me we have a raw deal? That he lied? Oh, hallelujah. Ni Believe. Hallelujah. You have to believe. Na ukishaamini, chukua, tembea naye. Malaika alimwambia, Ngai arogũkania. Amen. Jehova arogũkania. Hallelujah. Mungu na akukanie. Mungu na akukanie. Si Mungu na akukanie. Jehova ukanie. Jehova agukanie. Jehova agukanie. Amen. Bwana asifiwe. Tuelewe nini Bwana anasema. Tuelewe ni nini tumepewa. Tuelewe ni nini yuko juu yetu. Because kama Yesu aliongea, na tunaona ya kwamba aliongea na akasema hivi ndivyo itakavyokuwa, hivyo itakayewafuata. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo ilikuwa na hivyo ndivyo itaendelea na kuwa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Because surely, surely, hebu niulize, hebu wewe, hebu fikirieni, tufikirie tu leo. Halo, hebu tufikirie tu leo. Siku moja tuko tu pale mbele ya kiti cha Bwana, si ndio? Kwa sababu si umeamini unaenda pale. Imagine uko tu mbele ya Mungu Baba na umefurahia tu uko juu, lakini ukiangalia nyuma unakumbuka kule ulishindwa na kule ulilemewa na kule magonjwa ilikulemea, na ukiangalia huu Mungu hata kama unamfurahia, si utaanza kuona kama huu Mungu ni muongo. Haleluya. Na uko mbele yake na ati unafurahia, but ukimwangalia utaanza kudoubt. Na kwani kule uliniambianga Baba ya kwamba magonjwa ulinibebea, shida ulinibebea, uchungu ulinibebea, na ukaniambia kwamba nitawekeleanga watu mikono wanapona, mapepo nitafukuza yatakuwa yakienda, mimi nitashika nyoka, mimi hata nitakunywa kitu ya poison naita ni hamu. Mbona Baba hapa kuliendaje? Haleluya. Sasa ile unamfikiria hivyo anakuambia wewe ndio ulikataa kuamini. Wewe nilikuwa nataka uwe president. Mimi wewe. But you refuse to believe in me. Amen? Atakuangalia sema wewe ndio ulikataa kuchukua. Bwana asifiwe. Wewe ndio ulikataa kuchukua kile nilikupatia. Because haukuamini. Ulitembea ukiwa vuguvugu. Huku na huku, hauko sure. Bwana asifiwe. Hauko sure kile nilisema ni kusema nini. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wana wa Bwana, wacheni tuchukue kile kilicho chetu. Take that power, take that authority and walk with it. Somebody with power and authority haulizangi. Amen. Ukiwa power na authority huendi kuuliza tena. Sidhani watu huenda kwa Uhuru Kenyatta ambaye amewawekea mamlaka tena wakamuulize kama wafanye. Bwana asifiwe. Already ako na nguvu na mamlaka, aende atende kazi, arudi apatie ule mwenye kumtuma kazi ripoti. Wao urudisha tu report. Haleluya. Si ati wako kule kwa ground wasema hey, ati tufanye next, we fanyeni hivi next. Ati turuke ama tusiruke? No. No. He expects you to perform. Urudi na full report ya victory. Otoria, ushindi. Amen. Na kama ametupatia wana wa Bwana, situchukue. Chukua mahali pako na mimi pangu. Bwana asifiwe. Wacheni tutoke hii nyumba siku ya leo tukiwa new people. So that kule wewe unaishi, kule wewe unashinda. Wewe ukikuja unakujanga na report. You know what? Haria ndutaga wĩra nĩ harariũkire mũndũ. Pale mimi nashindaga palitembea kiwete. No, no. I've told you many times. My God. Nimewarudia mara nyingi. Wachana na ule anakujanga hapa mbele ya bishop. Tiga gutinda ũgĩthiĩ gũtinda atĩ kũmũrathĩra, kũmuona, kũmũhoera. Oh, no, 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 no. Bwana asifiwe. Huyo ashakuja amefundishwa na bishop. Huyo sasa ni wakati wake naye asimame. Tigana na ũyũ wa kanitha. Ndũtigane nake. Ũcio wĩ gũkũ tigana nake. Tondũ already nĩ ararutwo. Arerwo akarũgame tawe. Hallelujah. Si wewe ushinde ukimwombea mimi wa kanisa ati unaonesha mtu kwa kanisa. What are you doing? It's not helping you. Amen. Haisaidii. Ule utajaribu kuomba naye ukisikia hawezi na unasikia labda hapa si kupenya, mshike mkono mletee bishop. But wacha kuchukua, Ukiombewa hapa ugakigimara. Amen. Utagimara lini? Ikiwa hapo ushachukua moja na yeye anakuombeanga wewe na wewe. Hiyo nguvu na mamlaka ambayo Yesu amekupatia utatumia lini? Mtanipenda? Mimi huongea mnaona saa ingine nakasirikiwa. Mtanipenda? Mimi unajua tu nitaulizwa. Ngorio we. Na niĩ ngauga nĩ ndakwĩrire nĩwe waregire. Haleluya. Ngorio we. Njuge Mwathani tarora ngĩmera. Makiuga nĩ ndĩramaingĩrĩra. Haleluya. Mimi nakumbuka nilipookoka sikutaka kujua. Nilipoja kiroho tu twa. Kazini nilikuwa uombeani. Job kwetu. Naona huko ni faa, watu waweza kukuja. Wengine obviously wangekuja hizo side za Island. Atachokelea. Mimi naenda. Nikienda kuomba nisikie roho ameshuka, nguvu ya Mungu imenishika. Enda, it's done. And let me tell you, it's true. Things used to happen. Bwana asifiwe. Hallelujah. But kile kilifanya niwe na confidence ni one day ninatoka juu pale sasa, pale nilikuwa nafanya kazi bank. Natoka juu nateremka stairs. Below me stairs ukiteremka, there was one the manager who was then manager kwetu. Alikuwa mkali. Alipokuja ile branch nilikuwa ndio kulifutwa mtu sio kwa kwanza. Hiyo branch tulikuwa tumezoea first managers nilipopata kule, the main managers walikuwa wazungu. So tulikuwa tumezoea wazungu. This was the first African manager to come there. Sasa huko kulishekiwa kukafutafutwa watu because obviously ukiwa hata kama ni kashia kupoteza pesa ni rahisi sana. Bwana asifiwe. So kulifutafutwa watu na tukaambiwa era ya those siku za kubembelezwa imekwisha. We have come now. Tulitishwa wewe. Amen. But huyu mtishanaji huyu alikuwa anateremka na mimi niko nyuma yake, nashuka, anashuka stairs anaenda na mimi nakuja sana nikishuka ako mbele kidogo, few steps from me, na mimi niko nyuma. Si ati alikuwa anajua nakuja, ni vile tu ni yeye nilikuta akishuka. So na mimi nikatisha, nika stop kukimbia sana ndio munene yake ikuruke. Bwana asifiwe. But imagine saa hiyo ninateremka, the Lord speaks to me. Hallelujah. Ati sasa hauwezi fanya kazi yangu ama hauwezi kaa vile mimi nataka kwa sababu ya kuogopa hawa. Do you know nilishika rail nikasimama hivyo kidogo. I was shocked. Hallelujah. Hata ile nilikuwa nimeenda kufanya na ile nilikuwa nakimbia chini kufanya, kwanza nilisahau for a few minutes. Because siku expect niulizwe hivyo na Mungu. Yaani ni kwa sababu ya hawa. Kwa sababu ya hawa. Because then where we were watu walikuwa wanafunga kitambaa. So nikaulizwa naweza ogopa kujifunga kwa sababu ya hawa. You see, it's not a must, nobody would have must ask me in the office nifunge ama hata kanisani. Ulikuwa unaingia tu kwa kanisa, although nje ungekaa bila. Nikamwambia baba hapana. Next day I came with a scarf. And the next, and the next, and the next. Finally, I remember one of the general managers now from head office. And nilipata, okay, walikuwa wananijua because I used to play basketball. So branches karibu zote nilikuwa najulikana, and there was a time I was the captain of the basketball team. Wacha niwaambiange tu zingine, ni vile huwa nimenyamaza. Now, one of the, now the general manager akaja kwa counter. Nilikuwa in charge. So nilipomwona general manager nikasimama, sikuacha sasa wale wako kwa counter wamsabu. So nikaenda nikamwambia, yes, I can help you. So he looks at me, Joyce, what happened to you? Sasa juu hiyo mbeleni nilikuanga acha tu. Bwana asifiwe. So now he looks at me with the kitambaa on the head. He asked me, Joyce, what happened to you? Nikamwambia, sir, I saw the light. He just looked at me, smiled, na akaniambia kile alikuwa akitaka. Bwana asifiwe. But what is the point? Mimi nakwambia ya kwamba Mungu anataka tuelewe yeye na sisi na yeye tuko na relationship ambaye hatuko supposed kuweka mtu mwingine katikati. Amen. Na hauko supposed kuwa na uoga, na hauko supposed kuwa na kuangaa ndani yako. So hata kama ni mtu umesimamisha hapa ndani ya kanisa leo mbele yako, hebu wacha aondoke. Amen. Reke tuone Ngai. Ona Ngai haku na ni hakwa.
Tũgakĩnyitana moko. No tie niĩ ndũre atĩ nĩ niĩ rĩu ndĩrakũruma, nĩ niĩ nguonagĩra, nĩ niĩ ngũhoyagĩra. Nĩũĩ ndũkauma hau ũrĩ. Bwana asifiwe. Kĩroho ndũkagimara na ndũgathiĩ handũ. Niĩ ndamenya na ndanjirie kũigua ũguo from the Lord, I didn't want to know. I took off. I took off. Finally hata home nakumbuka watu msichana ule niliwaambia niliombea akija kuniuliza pale. Mimi wa Sudanese huko ananiuliza kule niliombewa ili nikuje. Tulikuwa tuko na vita, mvurutano wa kiroho. Alikuwa hataki sasa mambo ya vita zile tulikuwa, so alikuwa anasema tuombee na huko hataki sasa hiyo vita. It was too much anyway. Bwana asifiwe. But ni nini nataka kuambia? Mimi nilipoonja utamu wa roho sikutaka kujua. Tiga kuhotwo we. Shika huo utamu wa roho, tembea nao. Utaanza kufeel na utaanza kusikia wakati utaamini. Amen. Reke tuitikie. Reke tume wanaino wa kiroho. Amen. Wacheni victory tuwe na wacheni tuwe tukikimbizana hapa. Hey, niko na testimony. Amen. Tuwe na testimony. Pale tunaangalia katika neno katika Antioch. Ukiangalia katika Acts 12:13 there. Kule kanisa ambaye ilianza kuitiwa kanisa. Pale tunaambiwa ya kwamba mitume walipokuwa wakienda walikuwa urudi. Amen. Hata wameenda kule jani ndefu, wameenda wanarudi. Na wakirudi walikuwa kirudi na testimonies. Kila mtu na shuhuda ya maneno ambaye Baba ametenda kule yeye alikuwa akienda. Huko walifufuka wawili, huko kuna kiwete walitembea, huko kipofu waliona, huko nini ilifanyika. Amen. Haleluya. Hapo walikuwa kirudi wanapeana testimonies. Si tuanze kuwa na testimonies hapa mahali. Haleluya. Ya mambo ambayo Baba ametenda na huko nje. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu utaanza kuona kwako, unaanza kunena kunatendeka. Mwingine ukipatana na yeye uachi, ati umesema nini? Ah, wewe pona in Jesus name. Sitaki kujua. Haleluya. Ati na wewe umesema, enda ubarikiwe, enda uchukue katika jina la Yesu. Haleluya. Na usitake kujua na usitake kushinda ukimfuata. Mungu alikutendea. Rĩu nĩ ingĩ ndũkũndaũtũra ndauti Ngai waku. Ũrĩtinda ũkĩmworereria. Akwena wĩra agoka gũgwetha. Akwĩre we Mungu amesema. Vile uliniambia nimeona. Amen. Bwana asifiwe. So wana wa Bwana, wacheni tubadilishe. Kama huyu alisema Jehova akukanie. Haleluya. Ngai agukanie. Jehova rebuke you. Eke tumenyage. Nĩ kuga Ngai ageka. Ni wewe unasema Mungu anafanya nini? Ni wewe unasema Mungu anafanya nini? Si kuomba unaomba Mungu atende. Ni wewe unasema yeye anatenda. Yeye anangojaga wewe useme atende. Mwambie mwenzako anangoja wewe useme. Ambia huyo mwingine anangoja wewe useme. Haya, ambia huyo uko nyuma kama huyo amelala, anangoja useme.